Kulikoni?
Ai, kulikoni nini wewe hapo usichokelea kitu gani? Yaani mtu anapogonga mlango wa chooni anamaanisha nini ambacho wewe uelewi hapo? Wewe si mtu mzima kabisa uchojitoa ufahamu nini? Ubongo umekwisha mo kichwani.
Ah. Baby, tumpishe kwanza huyu. Anaonekana amezidiwa. Anaonekana kama ana hala hivi. Anaonekana kama ana hala, sijui jana alikula maharage mabichi. Nachoshangaa hana hata maji. Haya, ingia shoga yangu.
Niende wapi? Sina haja yoyote, sina mpango wa kuingia, nimetoka humo, nimemaliza mambo yangu, nimejifutia dela, hapa nilipo mwepesi. Roho mbaya tu ndio inanisumbua. Kwa nini muingie chooni wawili wawili? Mnaenda kufanya nini chooni? Chooni kuna matumizi ya watu kama sisi hapa wastaarabu. Nyinyi mnaingia wawili. Na tangu mmeingia mpaka nimegonga, mpaka mmetoka, hamjajimwagia hata tone la maji. Hasa mlikuwa mnafanya nini? Mmeingia kuoga kweli nyie? Au mmeenda kufanya dhambi huko? Kuvunja amri ya sita, watu wazima mlivyokuwa hamna aibu. Alafu wewe jirani yangu wewe mbona ukomi wewe? Yaani wewe kila siku kutafuta vitoto vya watu kwenda kuvibemenda chooni. Si utafute saizi zako. Wewe mbona una ukahaba ulokuning'inia? Yaani wewe kahaba ukahaba umekuting'ina unakumiminika. Unaona sasa wakuwabemenda watoto wa wanawake wenzio. Wewe ungekaa kwenu saizi ungemsaidia mama yako kukata kuni, angekuwa mabandika marage yanaiva kuliko huo upuuzi unaofanya humo chooni.
Haya dada jamani, meza hata mate. He, unaongea yani.
Kaa cherehani.
Ngoja kwanza niulize. Wewe unaongea kama nani kwanza?
Naongea kama mpangaji. Kwani wewe unaniuliza kama nani?
Sasa wewe mpangaji mwenzangu, kinachokuwashawasha yani kuja kunisumbua mimi na mapenzi yangu ni nini? Unajua bana, wanawake ambao wameshakosa mabwana hawaelewekagi, yani wanakuwa na wivu na vitu tudogo tudogo tu. Sasa wewe unaona ajabu gani mimi kuingia na mpenzi wangu kuja kuoga? Yaani mambo ya kwamba tunaoga au hatuogi ni ya kwetu, wewe hayakuhusu. Shoga yangu, kama huna bwana, katafute hata Tinder huko, nenda Instagram, TikTok, wapi huko wapo. Eti.
Mwambie, mwambie. Kama amekosa bwana atafute hata jiwe.
Au unaweza nikakuazima hata huyu kidogo.
Inatosha.
Hebu na wewe kelele, uso mpana kama ubao wa kamari. Mwambie huyu ajui, ajui. Anakubemenda huyu, ana mdomo mdogo kama kikombe cha kahawa. Kazi ya kukuchukua kukupeleka chooni, kukuchukua kukupeleka chooni. Sasa vyumba vimewekwa vya kazi gani? Kwa hiyo mmeduu ndani wewe, mmefanya ndani mmeona haitoshi, mmepeleka na chooni. Alafu sisi wenye haja zetu tufanyeje? Tuna matumizi yetu ya kistaarabu chooni. Nyinyi mnabebana kulupu kulupu chooni, wawili wawili. Alafu size haziendani. Zawa kwako, alafu nenda naye chooni uone kama mali.
Sawa shoga yangu, punguza munkali. Yaani unaongea mpaka unatokwa na jasho. Hiyo pumzi yako hiyo unayoitumia, ungeitumia hiyo kutafuta mambo mengine ya maana kuliko kuja mimi kunisumbua na mpenzi wangu. Mimi najua kinachokusumbua. Najua una upwiru. Tulia. Najua una upwiru, tulia. Kwa hiyo upwiru wako usije ukasababisha wengine tuonekane kama vile hatuna maana. Wewe hujui mambo yanayoendelea humu yanavyokuwa matamu. Hujui mambo nani hii mnyandua wa chooni unavyokuwa mtamu. Haujui? Au unataka nikufundishe? Eti
Mwambie, mwambie, mwambie.
Si useme kama unaona aibu kumpeleka chumbani kwa sababu godoro lako lina kunguni, kwani hatujui? Tuna habari zako kibao. Kwanza hapo ulipo unalana, tunajua kama ulimtoa shangazi yako kikoa, umemnyonga ili uwe tajiri, bahati mbaya umekosea dawa za kunywa, umeoga, za kuoga umepaka, umepata jini la mahaba ambalo linakuendesha bila sababu ya msingi. Unakokota vitoto vidogo, unavizumbukiza chooni, kokodo kokodo, kuviua vitoto vya watu vinakuhusu nini?
tatizo wewe.
Asiyejua nani? Unachotaka kujificha ficha ukweli kitu gani?
Sasa wewe unataka kunipanda kichwani sasa, unataka kunipanda kichwani, hunijui?
Wewe mchafu bwana.
Mimi na mashetani yakipanda hapa nakwambia nitakubutua, nitakunyongorogota. Hey, utenani manowe mwani kebebe. Hujanijua? Nitakukongota. Oho, endelea sasa kupepesa pepesa tu macho twako uto.
Wewe ulikuwa unatakaje labda?
Sasa wewe Jesus! Unataka kunizoea. Mapenzi yangu na mimi na bebi wangu mimi yanakuhusu nini?
Mimi ndo ninakuogopa. Kwani mimi ndo ninakuogopa?
Unaona unadhani kama unataka kunitisha nyago?
Njoo pole pole.
Unijui?
Wewe!
Hey, shalom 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 Majita, nataka kuwatoa hofu wale wote ambao mlikuwa mmepitia kwenye chama cha Chaputa, wale wote ambao mlikuwa mmetumia mikono yenu kama kisehemu ya kiburudisho. Jamani, mnajua, najua mnayopitia, najua mnateseka, najua mna haha, mmepata ndoa zenu sasa, mko ndani ya ndoa, mashine hii hapa, mashine nyingine haiwaki, utakoma. Lakini nimekuja kuwaletea habari njema, habari njema kwa Watanzania wote na dunia nzima, kwamba kwa wale walioathirika kwa mambo yale ya mikono, Tipa wa Poda inakuja kurejesha mishipa yako na kukufanya kuwa imara, kuwa strong. Hata mwanamke wako akasikia raha kuwa na wewe katika ndoa, sio tu kuogopa kwamba mimi nilikuwa natumia masturbation, kwa hiyo sitaweza kurudi tena kuwa imara kama zamani. Hapana, Tipa wa Poda inaenda kurejesha wanaume wako, rudisha wanaume wako. Hey, strong power coming again. Tipa wa Poda, shalom shalom.